الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. صلى الله وسلم على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Kabla tujaingia kwenye darasa letu la kujifunza utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka tunigusie kidogo. Sheikh kazungumza mtu anaitwa Samiri, mimi simjui, lakini laiti angemtaja, sababu mimi najua Samiri ni nani, lakini simjui ni nani. Mimi napendaga majina yatajwe watu wajue. Sheikh atumia hikma kutoa Samiri, labda mnamjua. Mimi mpaka sijui Samiri ni nani, lakini naomba kitu kimoja. Huyo Samiri popote pale alipo, kama yeye anajiita shekhe au amesoma, katika vitu mtajua kama si mtu wa elimu, hana historia ya kufundisha watu elimu ya dini. Huyo Samiri huyo mimi simjui mpaka dakika, lakini nyonye kumjua, hana historia ya kufunza watu elimu ya dini kitabu kwa kitabu. Je, anayo? Hana. Labda na hutubu, anafanya sauti kwenye khutba, analia, anakwenda makaburini kwenda kuparia majana wanawake, mambo yamezagaa. Sasa mtu yote wa bid'a lazima atajwe na afanyiwe radi. Mtu yote mwenye anazua katika dini na anapitia vichochoro kusema sasa sijui watu ikhtilafu za wanachuoni zipo tangu zamani na wako wanagombana, waligombana kwa mambo ya aqida, walitofautiana kama mambo ya fiqhi ndio waliachiana, sababu ni mambo ya kawaida, lakini mambo ya aqida na mambo mazito lazima waliachana. Kila mtu anafahamu Imam Ahmad rahimahullah, mtoto wake Abdullah, mtu anagonga kwenye mlango hivi kwa kutazama, akamwambia Daud Dhahiri au nani? Mtoto akamwambia yuko mlangoni, akamwambia asiingii. Akamwambia nataka kukusabaya, akamwambia sitaki aingie. Kwa nini? Nimeshaambiwa msimamo wake kwamba yeye anaona kwa Qur'ani ni kiumbe. Imam Ahmad kaambiwa tu na mtu, hajaongea na huyo jamaa, anakuja kumtembelea shekhe ili ajieleze kwamba sitaki kumuona kwangu hapa, asikanyagi hapa, asiingii. Sababu ndio walikuwa hivyo. Sasa utakwambia eti ikhtilafu walikuwa wanapendana na wanatofautiana, ni uongo. Huyo Samiri ni muongo. Sababu watu wa zamani wanachuoni waliachana sababu ya hii dini, sababu ya aqida. Juzi juzi, sio zamani sana, tuko Arabuni, tuna shekhe wetu ashafariki anaitwa Sheikh Ubaid Al-Jabiri rahimahullah, kafariki sio zamani. Mwingine shekhe anashafariki anaitwa Abu Bakar Jazairi, ameandika tafsiri ya majalada 4, tafsiri inafahamika, nadhani mnaifahamu, iko Saudia. Yeo shekhe ameshafariki Abu Bakar Jazairi, alikuwa rafiki yake sana Sheikh Ubaid. Sheikh Ubaid ni ahlu sunna wal jamaa wa nguvu, alikuwa kipofu. Jamaa yake huu akaingia katika kutetea matablighi na kuwasifia na kuwapa njia nyepesi na baadhi ya wengine mikhalafati. Sheikh akasema nilikuwa huyu ni jamaa yangu miaka 50, lakini hivi sasa haruhusiwi kuja tena kwangu. Tulikuwa marafiki miaka 50 namjua, hivi sasa kwangu hawezi akakanyaga sababu maakida yake imebadilika. Anaitakidi mambo ambayo mtume hakufanya, kumsapoti au matablighi na wengine kufanya kama ni watu wa sawa, kwa kwangu haji tena, kwake haingii. Unampa lift Samiri, unamtakia nini? Mwache ndilo wa mguu. Labda Samiri na gari yake, mwache. Lakini katika ikhtilafu za dini, kama ni ikhtilafu za kawaida za kama shaka kutia mikono kwenye kifua na kushusha, hayo mambo kuna hadithi watu wanasimamia. Lakini mambo ya aqida, mambo ya kudanganya watu, mambo ya kutibu watu kutumia majini, eti watu tu hiyo ni ikhtilafu bwana. Ikhtilafu ipi? Mtu mpotovu, huna historia ya kufundisha watu dini, hata hii, hata usulu thalatha kitabu hicho hujakisomesha watu wako, huna hiyo historia, hujulikani kwa hilo. So watu wamepewa misikiti wanaitawala, misikiti inakuwa ni yao, wanapata platform ya kuzungumza, wanapata vijana ambao wanawasikiliza kwa ule sauti wao. Sasa wanajiona wenyewe ni watu wakubwa wa muhimu. Hii dini ni dini ya Mwenyezi Mungu, tutawajibu wenye kuichezea na kujifanya kama wenyewe wamefika, tutawajibu kwa elimu. Kul hatu burhana, leta ushahidi kama uko kwenye haki, si atujibu kwa santima. Kwa nini? Umemsikia mtu amehutubu hotuba ikanishangaza sana, lakini tutazungumza siku yetu kwenye majina yetu ya muhimu Mwenyezi Mungu, alafu tupakiwa fursa tutazungumza mambo ya khutba. Nimesikia shehe wa hapa hapa hivyo hivyo Sasa mimi sijua washehe wenyewe wanataka kupiga hii dini waipige vita tukae kimya au wafanye nini? Kama hawataki si waache. Hii dini ya kubembeleza mtu, hii dini haikubali, sio dini ya kubembeleza watu, ni dini ya kuambia haki, fata uache. Sio Qur'an imesema hivyo. Kama shafa liu'min man shafa liyakfur, acha kama hutaki. Watu wengi wanamwabudu Allah na vinyama vinamwabudu Allah na samaki zinasema subhanallah baharini. Wa viumbe chungu nzima, wewe hutaki acha, ukifyotoka tutakujibu. Hata kaa kimya tutakwambia umekosea, na wewe kama una elimu jibu kielimu, sio jibu kiushabiki kwa kuwa wewe una vijana wanakusupport huko bana, wasubutu tuende kule kushabee, sisi vijana tunawasubiri waja wa shehe. Sisi hatu kwenye vita ya hivyo, kwenye vita ya elimu. Unataka elimu ulete, unataka kwenda kuwa bodyguard wa Samiri, nenda kwa bodyguard kwa kwenye mlango wake ulale pale utie na mtu. Hautatuona kwenye mlango wenu, lakini utatusikia kwenye haya maneno. Sheikh anasema hivi, majina mawili katika majina ya Mwenyezi Mungu, huwa al-hayyu wal-qayyum dhul judi wal ghina. Msikia maneno gisi watu wenye walijaliwa elimu ya haki walimjua Allah wakatukuka na wakuokopa yote yule katika wanadamu. Kila jina lake Allah ukilifuatilia ukilifahamu unakuwa mtu wa nguvu, hakuna ambaye atakutikisa. Sikia ya leo, huwa al-hayyu wal-qayyum dhul judi wal ghina wa kullu sifati alhamdi lillahi tusnadu. Anasema katika majina yake Allah ni al-hayyu, anatuambia, anatuelezea katika majina ya Mwenyezi Mungu ni al-hayyu. Maana yake qala ta'ala Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ndio ahlu sunna hao, mambo wanayatonde na Qur'ani na Sunna, sio kutunga jina la Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni jina litamu kama Makadiani wamempa Mwenyezi Mungu majina ambayo hakujipa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanapendekeza tu ushahidi. Qala ta'ala Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Anasema dalla ala sifati al-hayy. Al-hayy ni jina linakupa kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa ya uhai, yuko hai Allah azza wa jalla. Alhayatu sifatun dhatiyatun taliqu bi'azamati Allahi wa jalalihi, ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko hai, lakini uhai wa Mwenyezi Mungu unalingana na yeye jinsi alivyo peke yake, sio kama uhai wa wanadamu. Hiyo ndio itikadi ya Ahlus Sunna Salafiyun. Uhai wa Allah tunaamini kwamba Allah yuko hai, lakini uhai wake sio kama sisi. Sasa wale wanapinga, wewe kusema Mwenyezi Mungu yuko hai, umemfananisha na mwanadamu, lakini ukiambia mbwa yako yuko hai anakubali. Sasa wewe na mbwa mko ndio uhai wa sawa. Sasa kwa mbwa haendi kuemea sokoni, lakini yuko hai. Mbwa haioi lakini iko hai. Mbwa kuna vitu anafanya haifai, lakini iko hai na yenyewe. So uhai wake Allah azza wa jalla yaliqu bijalalihi, unaambatana na gisi Allah subhanahu wa ta'ala alivyo azza wa jalla. Anasema yu'minu biha ahlu sunnati wal jamaa as-sabiquna wal lahiquna ila yaum al-qiyama. Ahlu sunna wanaamini kwamba Allah yuko hai, waliotangulia na watakaokuja baadaye. Aqida haibadiliki, ni ile ile. Kumjua Allah ni vile vile. Kwa sababu kwa nini hakuna mabadiliko? Ni kitabu kile kile, qala Allahu ta'ala, ni maneno yale yale ya Rasulullah alayhi salatu wasallam, hayabadiliki. Kwa hiyo anasema hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna as-sabiquna, waliotangulia, walahiquna, na watu kuja baadaye, nyie mko hapa, ila yaum al-qiyama. Yu'minuna bi anna Allah huwa al-hayy alladhi la yamut, wanaamini kwamba Allah yuko hai hatofariki. Tofauti hiyo, sisi tuko hai tutakufa, lakini Allah azza wa jalla yuko hai hatofariki. Anasema wa jamiu makhluqatihi min alami al-ardi wa alami as-samaa tamutu, viumbe vingine vyote vilikuwa mbinguni na ardhini vitafariki, vitakufa. Kwa nini Allah atakufa? Li'annahu sahibul kamali almutlaqi dhatan wa asma. Yeye Mwenyezi Mungu amekamilika, hawezi kufariki. Afa anatuletea anata aya nyingine, qala ta'ala kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Watu wote watafariki, vyote kwenye ardhi, itabaki uso wake Allah azza wa jalla. Sikia kama Qadiani walipotea katika kupotosha watu. Aya kama hiyo, kama wayabqa wajhu rabbika, musikia watu wakipotea hata fikra hawana ya busara. Allah anasema wayabqa wajhu rabbika, utabaki uso wa Mola wako dhul jalali wal ikram. Anasema wanakadiani, wanasema Mwenyezi Mungu yeye yuko hai. Sasa hii aya ndio ushahidi wenu, lakini hii aya imesema wayabqa wajhu, utabaki uso wake. Sema yake mkono utakufa na miguu itakufa. Unasikia ujinga, hawajui Kiarabu, hawajui balagha.
Hawajui, wamevamia dini iliyozuliwa na Mirza Ghulam. Walipovamia wakajua kasa wenyewe wamesoma kitu kidogo, wajua hawajui balagha ni nini, wajui nahwu, hawajui Kiarabu kabisa, ni wajinga. Mwende pale kama ni 15 wale vijana hawajui kitu hata hichi, ni ushabiki tu, labda na njaa, mikate miwili mitatu na soda basi, lakini kwa elimu hawajasoma. Sasa hii aya ni katika ushahidi wa Ahlus Sunna kwamba Allah atabaki, hatofariki. Inakuja hadithi vile vile kukuambia kwamba hii ndio itikadi yetu. Tumesema mwanzo tangu zamani, hadithi ambayo Bukhari na Muslim hatuna shaka nayo, tunaiamini na tunaifuata, ndio itikadi sisi Ahlus Sunna. Ya Washia hatuhusu, wenyewe wakipinga Bukhari hatuhusu, ya Makadiani hatuhusu, wende na vitabu vyao huko. Sisi tunaamini kama Bukhari na Muslimu ni vitabu vile ambavyo viko sahihi, ya hadithi zimo mle, tunazikubali, hiyo inatutosha sisi. Ya wengine hatuhusu sisi. Sasa unawatakia nini? Sasa anasema hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, sasa Mtume kasema alayhi salatu wassalam, Allahumma inni a'udhu. Sikia hii dua ya Mtume alikuwa akiitumia, inakupa akida ya kukupa nguvu na utukufu na hutodhalilika. Allahumma inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta anta alhayy an tudillani anta alhayy alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Sikia utukufu, utamu wa maneno yake Rasulullah, anafunza umma, asema Allah, ewe Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bi'izzatika, najilinda kwako kwa utukufu wako. Mwenyezi Mungu utukufu wake, Mtume anatufundisha tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge kwa utukufu wake Allah Azza wa Jalla. La ilaha illa anta, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa ila wewe Mwenyezi Mungu. Antudillani, usinipoteze. Maana unaomba Allah akuongoze, usijivunie elimu kama utapotea, usijivunie kama wewe unajulikana utapotea, kuna walisoma wakapotea. So unarejea kwa Allah. Allahumma inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta antudillani. O Allah, najilinda kwako kwa utukufu wako, wewe ndio peke yako, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa ila wewe, usinipoteze. Alafu anasema hivi, anta alhayy, hapo ndio tunakusudia leo, anta alhayy alladhi la yamut, wewe ndio uko hai, hutokufa. Hakuishia hapo. Sasa wal jinnu wal insu yamutun, majini na watu wanakufa. Sio wanakwenda kuwaita majini ndio wakusaidie na watakufa kesho, na majini watakufa. Si hadithi imethibiti, ndio akida yetu, majini wenyewe wanakufa, lakini Allah ndio alhayyu alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun, majini na watu wanakufa. Hii akida kwenye sunna, Qur'ani imethibitisha na sunna, ndio sisi ahlu sunna wal jamaa tunakwenda kwenye Qur'ani na sunna, na hatubadili, hatuleti fikra zetu, hatuleti maana tunataka sisi, tunarejea kule kule. Mtume kafunza umma hii dua, alafu ingine hadithi anamfunza mtoto wake Fatima, anamwambia kwenye hadithi ambayo anatufunza jina la pili Al-Qayyum. Majina ya mawili Al-Hayy Al-Qayyum yamekuja pamoja. Anasema katika hadithi imepokewa na Anas radhiyallahu anhu qala, Mtume kasema anamwambia Fatima binti yake, ma yamnauki an tasma'i ma usiki bihi. Anamwambia mwanae Fatima, kitu gani kinakuzuia usije usikie nayo nitakwambia, njoo nikuhusie, njoo nikupe elimu. Anamuita binti yake Fatima akamwambia hivi, antaquli idha asbahti wa idha amsaiti, nataka unasema hivi kila ukiamka asubuhi na jioni ikifika, sema hii dua ya hayyu ya qayyum. Ya hayyu, tumeshajua maana ya hayy kwamba ni ambaye yuko hai hatokufa, uhai wake sio kama sisi. Afu inakuja qayyum. Qayyum maana yake nini? Tutaijua hapa. Anamwambia Mtume Fatima, wewe unasema asubuhi na jioni, hifadhi hizi dua, zitakupa nguvu. Haya majina yake Allah atakupa utukufu kama ukielewa, hutodhalilika, hutotishwa na mwenye kazi, hutotishwa na mwenye faranga, hutotishwa na mwenye kasau, hutotishwa na Samiri yoyote yule, hutotishwa na hao ukijua majina yake Allah azza wa jalla. Anaambia Fatima, sema asubuhi ya hayyu, ewe ambao uko hai hutokufa, ya qayyum. Qayyum maana yake ni alqaimu bidhatihi walmuqimu lighairihi, yule ambaye anajitosha yeye na anatosheleza wengine. So unataka wengine nani tena? Nani mwanadamu yeye anajitosha yeye na wengine wote wanawatosheleza? Yeye mwenyewe hajitoshi. Mwanadamu sio wewe mwenyewe hujitoshi wewe. Ukiumwa na utafuta daktari, Kakichwa unatafuta kinini, unakwenda farmasi unamaliza zote, unatafuta huku na kule. Kila kitu unahadisia mwenzako akusaidie. Unahadisia jamaa kafanya, hujitoshi. Lakini alqayyumu ni alqaimu bidhatihi walmuqimu lighairihi, ni yule ambaye anajitosha yeye yote, hamhitaji mtu na wengine wote anawasaidia. Si Allah huyo? Sasa unataka mwingine nani ambaye utamlilia shida zako? Utafahamu. Sasa anasema anamfunza Fatima mtoto wake, anambia sema hivi asubuhi na jioni, ya Hayyu ya Qayyum, majina makubwa haya, birahmatika astaghithu, kwa rehma zako naomba unisaidie. Unamwomba birahmatika astaghithu, sio ukaombe majini na mashetani, uende kwa shehe ndio muombe. Nenda kwa Allah, birahmatika astaghithu aslih li sha'ni kula. Sikia hii dua, nitengenezee mambo yangu yote. Ndio Allah, aslih li sha'ni kulla, nitengenezee mambo yangu yote. Kama unatafuta kazi nenda kwa Allah, ukitaka afya nenda kwa Allah, ukitaka hela nenda kwa, ukitaka kuoa nenda kwa Allah azza wa jal. Aslih li sha'ni kulla. Sema wala takilni ila nafsi. Hapo ndio watu wamepotea wengi. Usinifanye mimi nijione kwamba mimi ninajitosha. Vijana wengi akipata ufaranga akienda huko Amerika, akirudi akienda China, anakuja na Bugari, anakuwa na kifua kinavimba, anakwenda kwenye kikao cha kahawa, anataka aende azungumze sasa na ajibu masuala ya dini. Hii ni dua, niepushe wala takilni ila nafsi, sikia, tarfata ain, usinifanyi mimi nijione kama ninajitosheleza kiasi cha kukapua tu hivi sekunde, kukapua sekunde ngapi? Yaani haiwezekani mtu ujione kama wewe umejitosha japokuwa sekunde mbili. Usifanye hivyo, yote mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Huwa al-hayyul qayyum, yule ambaye yeye ndio yuko hai hata kufa. Wengine wote ukiwategemea watakufa. Baba yako alikufa, mama yako alikufa, ulilelewa na nani sasa mpaka ufikie hivi? Alikuwa anakulipia masomo sasa alikufa, ukaendelea unasoma. Ule ulikuwa unakwenda kula kwake alikufa, ukaendelea unakula. Daktari wako alikufa, alikuwa anakutibu, daktari wangu mimi, daktari wangu, daktari fulani. Ule ni hatari, ule alikufa. Sasa mbona ungali hai au kufa kabla yake? Al-Hayyul Qayyum. Sasa hapa nakwambia anamfunza Fatima hii dua, birahmatika astaghithu aslih li sha'ni kulla, mambo yangu yote yatengeneze yote, hakuna chenye utakwenda kwa mwanadamu. Wala takilni ila nafsi tarfata ain, usinifanye nione kama mimi nafsi yangu ndio ina akili, ndio ninaweza. Dakika sekonde tarfata, yani ukapua hivi, hiyo ndio tarfa, kukapua hata sekonde haienei. Usinifanye niwe nafikira hizo. Unaona jinsi masahaba walitukuka, walimtegemea Allah wakawa na nguvu. Sisi leo tunategemea mfaranga wa jamaa na kamdomo na kusema na kushaka mume, yani watu wanazungumza mambo ya upuuzi na watu wakawa ni watu wa maana. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia, anasema lingine. Sasa hii tumeelewa majina mawili leo. Juzi tulielewa As-Samadu ambaye watu wote wanarejea kwake, qul huwallahu ahad Allahu samad. Leo umechukua Al-Hayyu Al-Qayyum. Yahifadhi haya majina, ukimwomba Allah ndio yatumie, unasema ya Hayyu ya Qayyum. Yeye ndio mwenye yuko hai, yupo hatotoka, na ni Qayyumu, yeye anajitosha na atakutosha na wewe. Hakuna mwenye anaweza hivyo, hata baba yako hawezi kujitosha na wewe akutosheleze kila kitu, hakuna. Ataemea kweli ugali, kesho mtakosa kesho. Hata mtoto wa bosi ni hivyo hivyo. Mtoto akiumwa anampeleka kwa mtu mwingine ndio amtibu, anapeleka mwingine ndio amsomeshe. Hata huyu mtoto wa tajiri wa namna gani ni yale yale. Kwa hiyo rejea kwa Allah, utatukuka. Hata kama huna kitu utatukuka. Kwani masahaba walikuwa matajiri wote? Matajiri masahaba ni wachache, wengi walikuwa maskini, lakini ona vile walitukuka. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Dua kama hizo. Jina la mwisho lingine sifatul judi wal ghina, imekuja katika hili beti mashairi. Huwa al hayyu wal qayyum dhul judi wal ghina, yuko hai ambaye anasimamia watu wote, na dhul judi mwenye ukarimu, wal ghina na tajiri. Wa kullu sifati alhamdi lillahi tusnadu, kila sifa nzuri za kumsifia Allah zinakwenda kwa Allah azza wa jalla kama zimethibiti na Qur'ani na Sunna. Sasa anasema sifa ya pili ndio tutamalizia hapa, ya tatu na ya nne, sifatul judi wal ghina, sifa ya ukarimu na utajiri ni Allah azza wa jalla.
Tuliposahau kama Allah sio ndio tajiri, tukaenda kwa wanadamu wenzetu tukadhalilika. Leo baba, mtoto wako unamuoza kwa tajiri, unakataa mcha Mungu, ukadhalilika. Ndio maana mtoto kateseka, kapigwa, bwana kaenda kuzini ovyo, mambo machungu zima, sababu umeangalia mali, ukuangalia tabia. Umepotea sababu ule ukarimu wa Mwenyezi Mungu haukuuona. Binti anatafuta na watu wamuoe, unawanyima wacha Mungu wenye hawana sifa mbaya, unawapa wale ambao wametoka nje, sababu wenyewe ndio wanaonekana kama wana hela. Swala la kwanza, ana nyumba, ana gari, anaishi wapi? Ukisikia majibu ni ya dunia, unatoa, baadaye unadhalilika, unakuwa mdhalili, unatukanwa. Mtoto wako unaona unatukanwa, anasimangwa. Wewe kwa nusu kazi unakuwa maskini tu, mna nini nyinyi? Mambo yameharibika sababu majina ya Allah hayajulikani. Anasema hivi, huwa aljawadudu wa huwa aljawadul karim, Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Na hii imekuja ndani ya Qur'ani, imekuja ndani ya Sunna. Huwa alghaniyul hamid, Mwenyezi Mungu tajiri mwenye kusifiwa. Na hadithi inasema inna Allaha jawadun yuhibbul juda, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, anapenda kutoa. Sasa ameshakwambia yeye ndiye mkarimu, unakwenda kumwomba mwingine nani? Mwanadamu sio mkarimu kivile. Ni mkarimu, kesho mara tatu anakukwepa, anakuja mwambie shehe, mwambie siko bwana. Bwana shehe amesema hayuko. Anasema mzee amesema hayuko. Maka anasahau kama amejificha. Amesema nikwambie hayuko. Siri imeshatoka. Amesema yeye, kumbe iko hapo. Tu sababu mko mwanadamu ndio unakwenda kumwomba kila siku, yeye ndio unataka yeye ndio akuemelee. Umemsahau Allah, huwa aljawadu, yeye ndio mwenye kutoa, mkarimu, yeye ndio mtajiri. Huwa alghaniyul hamid, ay almustaghni an jamii makhluqatihi, yeye hahitaji viumbe vyake hata umoja, lakini viumbe vyote hakuna hata umoja hamuhitaji Allah azza wa jalla. Ukitaka ujifanye bingwa, wallahi katika nafsi yako unajua kama wewe kuna mwingine unamhitaji na sio mwanadamu. Hata ujifanye bingwa na mdomo na matusi na nini, unajua tu Allah unamhitaji. Kuna wakati unasema Mungu nisaidie, uko unaumia chumbani kwako, umeko vitu, unarejea kwa jamaa zako wote wamekukwepa wote, huna tena kitu, vyote vimekwenda, unarejea kwa Allah azza wa jalla. Kila mtu hata ujifanye bingwa. Sasa hapa Sheikh anafasiri anasema hivi, hii ili neno alghaniyu tajiri, jawadu ni karimu, mwenye kutoa. Mwenyezi Mungu anatoa bila mahesabu, bila kuhofia, anatoa. Na alghaniyu ni tajiri. Maana yake nini? Yeye Mwenyezi Mungu ni tajiri, hahitaji yoyote na viumbe vyake vyote vinamhitaji yeye. Anasema Allah azza wa jalla, ya ayuha nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Hapa kusema ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha nas, enyi wanadamu nyio, antumul fuqara. Nani ajua maana fuqara, faqir? Nani ajua? Nasema fakir maana yake ni antumul fuqara, lugha ambayo inaeleweka kwa Waarabu. Ya ayuha nas, enyi watu, antumul fuqara, nyinyi basi. Lakini akusema fuqara kwa watu wenzenu, antumul fuqara ila Allah, mko mafakiri kwa Allah. Sisi kwa sisi tunazidiana hela wanadamu, lakini kwa Allah uko maskini, hata uwe na vitu vingapi usijidai, vitatoweka. Ndio aka enyi watu, antumul fuqara ila Allah. Kusema mko maskini kwa rais, kwa mfalme, kwa shehe, nyinyi maskini kwa ule shehe, nyinyi antum ila Allah, kwa Allah peke yake. Anamalizia kwa hiyo aya anasema wallahu huwal ghaniyyul hamid, Allah ndio tajiri mwenye kusifiwa, je peke yake. Haya tukielewa sasa itikadi yetu ni hivi. Mstari wa mwisho tunamaliza hapa, fanuthbitu hadhihi alasma adalata ala hadhihi sifat, tunathibitisha haya majina ya Mwenyezi Mungu ambayo vile vile yanaonyesha kwamba ni sifa zake Mwenyezi Mungu. Sifa ya uhai anayo, sifa ya kusimamia ye mwenyewe anajitosha na wengine anawatosheleza wote, sifa ya utajiri, ya ukarimu. Tunathibitisha haya majina na sifa zake Allah. Sisi ndio itikadi yetu Ahlus Sunna, hatufichi. Mashia watajijua, hayatuhusu ya kwao, lakini wakifyotoka tuwajibu. Kadiani yao hayatuhusu sisi. Ahlus Sunna tunafuata Qur'an na Sunna kupitia fahamu maswahaba. Tunaamini kwamba Allah ni tajiri, Allah azza wa jalla yuko hai, hatakufa. Allah ni qayyumu, alhayyul qayyum, anasimamia vyote. Allah ndio mwenye kutoa, karimu, hakasiriki akiombwa. Mwanadamu unakasirika, unakimbia, unakwepa, na huwezi kuwapa wote. Hata wewe ujifanye sasa ndio unatoaga, utakwepa. Mwezi wa Ramadhani imenitayarisha tu watu watatu wana walima msikitini, watu mlangoni wanazuia watu wasiingie. Wote ni umasikini wa eba wati au watu vyakula vitaenea. Wewe kwamba usizuie watu, unaacha watu ule mtu mlango anatukana, unaacha watu wanaingia bila kadi bana. Sasa hivi vyakula havitatosha. Umaskini. Acha batai baloko na walima msitoki. Watu wote watakula watashiba, lakini watu hawaamini hayo. Tumeshaambiwa cha umoja kinatosha wawili. Sasa Mtume sikasema hivyo. Sasa siku moja mjaribu anatikijia na ukioa sema walima usitoe kadi. Njoo waambie tu viongozi wa msikiti nitaleta walima msikitini. Alafu baada ya sala, jamani, mwenye ana haraka asieni, kuna wali wa walima hapa, mimi nimeona nawatangazieni, msitoki. Uone kama vitu watosha. Waje, lakini sasa ni roho mbaya na uoga na umaskini, na Allah haaminiwi tena kama ndio mwenye kutoa. Watu wakaandika makadi au kadi hizo, kadi zimekuja kwa njia ya roho mbaya. Chini cha makadi makadi. Ni roho mbaya na uchafu. Kadi zimeandikwa ziko wapi katika dini? Bomba karatasi unayopeleka furaha kule kwa kuandika mashine kadi 200. Eba anatafuta kijana mwenye hana adabu na kapa mlangoni. Mtovu wa adabu kabisa. Mzee anakuja, mzee mzima na mzee kadi yuko wapi? Mzee yuko anafanya dhikri, anaondolewa. Mzee hujamaliza. Yuko msikitini. Nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yaani mzee wasikufukuzage mzee. Wasikufukuze. Nyumba ya Mwenyezi Mungu wallahi lazim. Kijana anakuja tena anamgusa mzee. Sala sala sala. Mzee kuna swali. Anaona ile dhiki inatuhumiwa. Anaona mzee anajifanyisha dhiki juu ale. Unasikia Allah, yaani mtuhumu mzee anamwabudu Allah, wadhkuru Allah dhikran kathira, wadhkuru dhikran kathira. Dhikru imesisitizwa ndani ya Qur'ani na Sunna kumtaja Allah. Kwa kuwa kuna walima umeingizwa humo ndani uzushi. Uzushi umeingizwa karatasi ndio mtu afu anaitwa wenye hawana tanja. Wenye umaskini ndio wanaziwi, wenye kuhitaji walima hawaitwi. Ndio maana hakuna baraka, mambo yote yameingia kimjini mjini, watu wanaokopana. Kijana kama mlangoni nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ya Mwenyezi Mungu hakuna mtu kama mlangoni kuziwia, hakuna. Mzuie kafiri ndo asiingii, mushrik, Samiria asiingii. Lakini mtu anakuja kutaka kusema hivi sasa sala hivi ni wakati wa walima, sio wakati wa sala. Sasa wakati wa sala nyumba ya Mwenyezi Mungu msingi. Fi buyutin adhina Allah an turfa'a wa udhkara fiha ismuhu, majina ambayo Allah katoa idhni ya hizi nyumba zitukuzwe na Mwenyezi Mungu atajwe humo. Haikuwa asili yake mawalima afu watu wafukuzwe wasiingii. Hiyo haikuwa na uzushi kaingia, acha hayo. We leta chakula hapa, utangazie Waislamu leo kuna chakula, usitangaze kwa radio. Pata itakuja na watu wa ulimwengu watakuja. Sasa we acha tu watu waje kusali ile sala. Chakula kimetayarishwa kule, afu waambie ndugu zangu mwenye ana haraka asiende, kuna chakula hapa, madhumuni yake ni walima, afu unajisema mimi nimeoa nataka niwatangazie. Uone jinsi watu watakula na watatosheka, na watakuwa umeleta sunna ambayo watu wakifuatilia unapata ujira. Lakini ukiambia tu hivyo mimi ndo vijana hii mimi ndo nianze. Aanze kwanza ule, mimi nione kama jinsi vitaendeka kwanza kwake. Mambo ya mimi tunapozungumza hapa hatuzungumzii mtu maalum. Mimi nataka kutoa nasaha ndugu zangu Waislamu, nyinyi vijana, msichukue elimu kwa kila mtu. Msichukue elimu kwa kila mtu kwa kuwa anajua kuzungumza. Kwa mtu mjue akida yake ni nini. Sheikh amezungumza hapa yuko anafanya utafiti wa asili za watu, mambo yameanzia wapi. Ukimjua mtu ana uzushi fulani, kaa naye mbali. Kuna watu, na haimaanishi kwamba kila alichokisema chote ni kibaya. Hiyo sio itikadi. Hata kafiri kuna yeye anasema ya kweli, mnaswara anakwambia mambo ambayo ni haki, lakini ndio atakuwa shehe wako. Bana Pierre bana anazungumza hivi nakwenda ya shehe Pierre nisomeshe hichi kitabu. Maana nimesema unasema imani ni imwe. Kwa hiyo unasemaga kweli. Sina mkimbia juu ni kafiri. Na watu wa bid'a ni wachafu zaidi ya makafiri. Sasa mtu wa bid'a yuko humu humu ndani. Humu humu ndani. Fateni mjue kama Allah ndio mwenye kuruzuku, muombe Allah akuruzuku elimu na akuruzuku mali, yeye ndio mwenye kutoa.
Acheni mambo ya mnadanganya. Kila nikitaja hapa vijana wanapata ujumbe, vijana wanasema nikitaja mambo ya Ulaya ubaya wake, mbona iko kule kule Ulaya bwana. Hivi sitakuwa nasema tena, nishamaliza. Lakini pale baba anasema mbona uko kule kule? Baba anamkataza mtoto asifanye vitu fulani vile baba alifanyaga zamani. Kwa nini? Sababu aliona ubaya wake. Ndio mza nyote mwenyewe ambao mna watoto, kuna venye mtoto wako huwezi kumruhusu afanye kile ulifanyaga. Ulifanyaga zamani lakini hautaki avifanye. Binti wako unamchunga kiwe zamani kwa binti zote ulikuwa ni kisu. Lakini binti wewe unakwenda hapo nitakuvunja miguu. Mbona wamwachi na ajende? Sababu uliona ubaya wa lile jambo. Uliona madhara ya lile jambo. Sasa umetubu, sasa unataka yasitokee kwako. Sisi tumekwenda kule tukaona ubaya wa kuwa kule, tunaambia tu hali ya kuwa ni ukweli. Lakini ukitaka amini, ukitaka uache. Lakini haki na mimi naposema mambo hapa ni haki, sababu nimeishi kule na hakuna hamjasikia mtu anafanya radi hayo na yasemaga. Aje mmoja afanye radi wa kule. Ya bwana ni watoto kunu wacha Mungu wana huku watoto wote wanaongoka ni sawa. Huyo Shia na yeye anasema yana kaka bilimani ya huku Amerika. Aje mmoja aseme. Sababu ni haki. Hakuna mtu, lakini tunapenda dunia, tumezamina dunia. Ndio hivyo sababu mtoto anataka kuolewa hautaki mpaka mtu atoke nje. Mtoto anataka kuolewa hautaki mpaka sababu una mpango wa kwenda Ulaya. Ndoa zimevunjika, watu wanakwenda Serbia. Ami aje uchumba ukavunjika. Mtu anataka kuoa sasa, mtoto wangu hawezi kuolewa sababu tunataka kwenda Ulaya, mambo yako yanasogea, yanataka kuwa mazuri kwenda Ulaya man. Watu wanaambia, binti nataka wewe, dossier iko inasogea. Hivi bado kama miezi twende Ulaya. Sasa kwenda Ulaya na ndoa, ibada ni ipi katika hivi? Ndoa na kwenda Ulaya ni ipi ibada katika hivi? Si ndoa ndio ibada katika dini yetu. Ndio aya zimezungumza na hadithi, lakini kwenda Ulaya kumechukua nafasi ya juu na ibada zinazimishwa. Kwa tuwe makini na hawa watu ambao wanakupotezeni, na turejee kwa haya majira yake Allah Azza wa Jalla, tupate kumjua Mwenyezi Mungu na tutapata utukufu wetu vizuri tukimjua Allah Azza wa Jalla kwa uhakika, na tutakuwa na utulivu wa nafsi, hautakuwa na wasiwasi sababu Allah ahadi yake haivunji. Tuishie hapo, wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.